Kama ndugu zangu hawatanihitaji hapa nyumbani au kunichukua waende wakanilee kama wanavyomlea mama, bora nami nijiue niwaachie huyo mtoto na mtoto wangu asifikishwe kwenye huo huko kama ndugu hawatamlea.
Mwanaume anayefahamika kwa jina la Deogratias Mbuya mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kijiji cha Legomulo, wilaya Moshi vijijini, mkoani Kilimanjaro, anatuhumiwa amemuua baba mkwe wake pichani kwa kumkata na panga sehemu ya kichwani baada ya kuambiwa apange siku nyingine tofauti na aliyokuwa anataka kuketi na familia ya wakwe ili ugomvi uliokuwamo kati yake na mke wake umalizike wilayani humo. Inaelezwa kuwa Deogratias aliambiwa apange siku nyingine kutokana na yeye kufika nyumbani kwa baba mkwe wake ghafla akiwa na ndugu zake, huku upande wa baba mkwe huyo ukiwa hauna taarifa juu ya ujio huo. Aidha, inaelezwa kuwa baada ya Deogratias kuona namna ya kumaliza ugomvi imeshindikana, aliomba kuondoka na mtoto wake mwenye umri wa mwaka 1.5, na alipokatazwa kuondoka naye aliondoka ghafla na alirudi eneo hilo kwa kuvizia na kutenda tukio hilo. Hata hivyo, inadaiwa mbali na kumuua baba mkwe wake, pia amemjeruhi mama mkwe wake kwa kumkata mkono hadi kusababisha kiganja kuning'inia. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema tayari mtuhumiwa huyo ameshakamatwa. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Naitwa Rosemary T. Bruce Menei. Niliamka tarehe 1 asubuhi, nikaanza na kazi za nyumbani, hususan usafi wa nje. Nimefagia nyumbani kwa mwanaume. Nimefagia nikamaliza, nikamwambia mwanaume naomba unisaidie, sababu hiyo kazi huwa tunasaidianaga naye kwenda kukamua. Mwanaume akaniambia ngoja niangalie kati yangu mimi na wewe mwenye kiburi ni nani, na kwa nini unakuwa na dharau au unapewa kiburi na wanaume? Nikamwambia kila kitu nikishakiongea unanitamkia wanaume wanaume, nikiongea unanitamkia wanaume wanaume, una maana gani? Siwe ugomvi, nenda kafunguliwe huko ndama linyonye. Ndio mwanaume nilivyobeba kindoo naenda kuchota maji kwa ajili ya kwenda kuanza usafi wa kudeki ndani, akanishika na kuanza kunipiga sehemu za kichwa tu, hanipigi sehemu nyingine yoyote. Nikamwambia hicho unachonipigia ni nini? Palikuwa pana washahidi aliokuwa anawauzia pombe kali, wakiwemo ni ndugu zangu. Wakati nimetokea nje, akanishikia upande wa ukuta wa nyumba na ukuta wa jiko la kuku, hata ili kovu hapa hivi ni la kwake. Alinipiga. Ndo ndugu zangu pale wakaingilia kati, wakamwambia utampigaje dada yetu mbele yetu? Kauli aliyoitoa mdomoni alisema kwanza nimeshamchoka, aende kwa mama yake na baba yake. Hiyo hiyo tarehe 1 asubuhi nikawa nimekuja nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimfuata kwanza baba dukani. Nikamwambia baba, nimepigwa, nimeambiwa nimeshachoka huko kwa kina Mbuya, nenda kwa wazazi wako. Baba akaniambia hamna shida mwanangu, nenda pale nyumbani utamkuta mama yako, kuna sheria za kufuatwa. Ukiona umepigwa mpaka hapo ukaja nyumbani, kuna mambo mengine zaidi. Nikaja nyumbani nikamkuta mama anapika chai. Nikamwambia mama nimepigwa. Mama akaniambia hapo nitawasiliana na baba yako. Baba saa ile ile akapiga simu akamwambia kuna mtoto umemwona amefika hapo nyumbani. Baba akamwambia ndio. Kuanzia hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 13 wazazi upande wa kijana hamna aliyewasili hapa nyumbani hata mmoja kuuliza ni kweli mwali yuko hata huko nyumbani au mashemeji au washenga au ndugu wa aina yoyote, hamna aliyeuliza chochote. Tarehe 13 mwanaume akabeba mabegi yangu akayaleta. Mama ndo alikuwepo nyumbani, baba alikuwepo dukani. Mama akampigia baba simu. Akamwambia fulani anabeba mizigo ya fulani anaipeleka nyumbani. Baba akaja akikimbia na mshahidi mtu mmoja. Akawa anamwambia hivi, ule mtu akamuuliza hivi, ulivyorudisha mabegi wewe ndio mshenga uliyeyabeba ukayachukua au umeyarudisha ukiwa kama nani? Akasema mtoto wenu nimemchoka. Baba akapokea yale mabegi yalivyowekwa hapo ndani yakakaa hapo. Hiyo tarehe 14 ndo washenga wakaja.
Baba ndo akatoa taarifa akasema, kwa sababu hamjawahi kupiga hodi yoyote ile kwangu kuuliza ya kwamba kuna mtu wetu yupo huko nyumbani, na mimi maadamu sijaandaa mtu yoyote kwa ajili ya kukaa kuongelea ili suluhisho, huyu mtoto ana kaka zake, naombeni muende mjipange, mnipe taarifa, mrudi siku nyingine. Ndio kijana akasema anataka mtoto. Shangazi yake akanyanyua mdomo akamwambia, huyu mtoto hafai kukaa na wewe, ni kiasi tukae hapa turidhiane, kama ni asubuhi mtoto umchukue kuanzia asubuhi ushinde naye hadi mchana, aje anyonye uchukue, arudishwe jioni aje alale na mama yake. Akasema hamna mtu atakayempangia maamuzi ya aina yoyote. Ndipo kijana aliponyanyuka kwa hasira na kuondoka. Alivyoondoka kufika nyumbani, akaja na upande wa ukuta wa jiko, alipandia shambani kwa jirani, akaja na upande wa ukutani mwa jikoni, bombani yani. Akaingia, baba alikuwa amesimama upande wa kuelekea nje kubwa na mimi nimesimama upande wa kuelekea nje kubwa. Ndio chanzo cha kusikia mama alikuwa amekaa hapo barazani, tukasikia ukunga. Tukaja na baba tukikimbia, baba akasema Yesu wangu, mke wangu anakufa. Kuokoa, kushikana na yule kijana tumchomoe lile panga. Yule kijana alikuwa na nguvu, hatukujua ni nguvu gani. Ndo mama alivyochomoka hapo kukimbia, ndo akaanza kumshambulia baba sehemu za kichwani. Baba akawa anakinga na mikono. Ndo akawa amekatakata ile mikono amemaliza na sehemu za kichwani, sio chini ya mapanga 7 au 8. Ina maana ni tukio aliyokuwa amekusudia kuua watu watatu kwenye familia moja.
Na mama alimkata.
Mama alimkata mkono umening'inia, anatakiwa awekewe chuma kwa ajili ya kuunganishwa hiyo mikono. Ndo maaskari walikuja wakakuta mwili wa baba huko hapo chini, ndo wakambeba wakamweka hapo nje. Kijana akatafutwa, kijana hajaonekana. Mwishowe akaja akakutwa nyumba ya jirani kwa ndugu zake huko ambayo hailali mtu, ndo alipokuwa amejificha. Wanadai amepatikana, wanadai ya kwamba alikuwa amekunywa sumu. Na sisi hatujajua kama ni kweli alikuwa amekunywa sumu, ila upelelezi ni maaskari wanao mpaka dakika hii ya sasa hivi.
Mume wako alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwa kweli toka nimeishi na huyo mwanaume, kuanzia nimebeba naye mimba, ni mtu mkorofi sana. Nyumba haimalizi wiki ikiwa na amani. Hatukai siku mbili tatu tukiwa na amani, ni ugomvi tu. Na akinipiga achagui sehemu nyingine ya kunipiga tofauti na sehemu ya tumbo, upande wa mshono na kichwa tu.
Na ukijaribu kumwambia una operation,
Hanielewi, ananiambia kwani hata mimi nilivyopasuliwa ni gogo. Kwanza hata nilivyozaa naye mtoto aliniambia hao wamepasua wakabeba hapo. Ungelikuwa umezaa kwa njia ya kawaida ningejua umepata maumivu makali. Kumbe walipasua madaktari wakabeba hapo. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo mtafaruku ulitokea ni mkubwa. Kijana muda wote nifanye kazi, hata washahidi ninao. Wito ninaotoa, kulikoni mtu aoe mtoto wa mtu aende akamnyanyase, bora abaki kama alivyo. Kwa maisha niliyoishi na huyo mwanaume kwa mateso, kama ndugu zangu hawatanihitaji hapa nyumbani au kunichukua waende wakanilee kama wanavyomlea mama, bora nami nijiue niwaachie huyo mtoto, na mtoto wangu asifikishwe kwenye huo huko. Kama ndugu hawatamlea na mimi nitamchukua.
kwa wanawake unaweza ukawaambia nini?
Kwa wanawake na washauri, mimi mwenyewe nimeolewa nikiwa na umri wa miaka 29. Nilikuwa sitamani kuolewa, lakini mpaka kipingamizi kilichokuja kupitia hapo katikati, nilikuwa na mtaji wangu mzuri tu wa biashara. Unaishi na mwanaume anakuambia ni utafilisika tu, unaenda kukata ndizi sokoni, unamwaga mwanaume anakuambia, na ukifika hapo usiuze. Unafika sokoni hata zile ndizi hazioni mnunuzi, unaziuza kwa bei ya hasara.
Kwa unawaambiaje wanawake
Wasikimbilie hayo maisha,
wanapaswa kufanya?
wanapaswa wajishughulishe na biashara.
Okay, na pengine mmeshawahi kukaa kusuluhisha ugomvi?
Mamake ameshasuluhisha mara tatu, hii ya nne ndo niliamua kuja nyumbani.
Pole sana. Na mamake alikuwa anasema nini?
Sijajua madhumuni ya mamake mpaka dakika hii ya sasa hivi, kwa sababu hata upande wa kwao wangekuwa wananipenda, Nilivyotoka kule tarehe 1, mamake angepaswa atume hata mzee wa jirani aende akaseme tunaomba hicho kitu tuje tukikae ili tusuluhishe, lakini inaonekana kabisa dhahiri familia yao haina upendo wowote ule na mimi.
Na una watoto wangapi na wewe?
Nimezaa naye mtoto mmoja tu wa kiume.
Una muda gani kwenye ndoa?
Huu ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Ndio.
Kwa kweli hapo ni changamoto na uvumilivu, ila unatakiwa tukiwa tumepata shida angalau unaweza hata tukawa tunamshirikisha labda kaka au hata dada. Maana saa nyingine nao kwa kuwa ni wakubwa anaweza akatupa ushauri. Maana hata angekuwa alishasema kuna hivi na hivi, huenda kaka yake angeshakuwa anachukua hata hatua, japo haezi kumfuata hata shemeji yake akamweleza, lakini lazima tutakuwa kuna upelelezi wa kisiri. Unajua mtu kama kaka anaweza akawa anachunguza tu kwa akili, hivi ni kweli ndio hivyo au kosa ni dada yangu. Lazima mtu angechunguza angepata ukweli, ila sasa kabla ya hapo ndio hivyo katokea vitu vya namna hiyo.